Ni Mzee Moses Abraham kutoka kijiji cha Kakulungu, kata ya Usagali, wilayani Uyui, mkoani Tabora, akipokea zawadi ya shilingi milioni 1 kutoka kwa mbunge wa Tabora Kaskazini Mheshimiwa Almas Maige baada ya kutoa eneo lake kwa ajili ya kujengea shule ya msingi. Akimkabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, katibu wa mbunge Mwajuma Abdallah amesema:
Leo tarehe 1 mwezi wa 12 2023, Mheshimiwa Almas Maige ameniagiza nikabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mzee Moses kutoka kijiji cha Kakulungu kwa ajili ya shukrani ama fidia kwa eneo lake ambayo alilitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kakulungu. Na tarehe 12 mwezi wa 10 ilifanyika mahafali ya kwanza kabisa, na Mheshimiwa mbunge akaahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mzee Moses kwa ajili angalau ya kufuta jasho, kwa sababu lile eneo huenda lingemsaidia kila mwaka kupata mavuno, lakini yeye na familia yake walikubaliana watoe kwa ajili ya kusaidia watoto wa kijiji cha Kakulungu kuepuka kutembea umbali mrefu kwenda kufata elimu ya shule.
Tukakubaliana na mke wangu na watoto, tukatoa hiyo nafasi ya kujenga hiyo shule. Kwa hiyo hapa nimekuja kwa mbunge kupata zawadi kidogo ambao aliahidi yeye mbunge kwamba takupa fidia kidogo ya kukusaidia wewe mzee. Sasa nashukuru kwa namna ya kuja tumeshapata wewe mzigo, na tunatoa shukurani kubwa sana kwa mbunge wetu.
Tunashukuru sana kwa kutupatia zawadi. Sina mengi ya kuongea.
Aliahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumuunga mkono kama fidia na zawadi kulingana na maamuzi mazuri waliofikia yeye na familia yake kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Sasa leo hii tarehe 1 mwezi wa 12, mimi mwenyekiti na katibu wangu kwa niaba ya kata ya Usagali, viongozi wa chama, tunatoa shukrani sana kwa mheshimiwa mbunge kwa sababu ni mbunge anayekwenda na ahadi, akiahidi kitu kinakamilika. Na leo hii kakamilisha kukabidhi shilingi milioni 1 ambaye ameachiwa maelekezo katibu wake, amemkabidhi mzee Moses Abrahamu na ameihakiki ikiwa kamili shilingi milioni 1 ilivyo. Kwa niaba ya viongozi wa chama na serikali kwa kata ya Usagali, Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana.
Viongozi wa chama ngazi ya kata na kwa niaba pia ya serikali tunamshukuru sana mbunge kwa ahadi zote ambazo anaahidi hasa kwenye kata yetu baadaye zinatekelezeka. Moja ni hili ambalo kila mbunge au kila mwananchi yeye mwenyewe ameshashuhudia ahadi jinsi zinavyotekelezwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutekeleza ahadi hii kwa siku ya leo.
Tukio hili ni kutimiza ahadi aliyoitoa Mheshimiwa mbunge kwenye mahafali ya shule ya msingi Kakulungu iliyofanyika tarehe 12 mwezi wa 10 2023.